Kutii amri kwa mfano, kumtii baba, kumtii mama, kumtii mkubwa, kutii sheria. Na ninachosema mimi ni kwamba kati ya utiifu na uaminifu, haya mawili yanapogongana, chagua kuwa mwaminifu, kwa sababu kutii kunaweza kukupelekea kutenda mambo ambayo si halali wala si haki kwa huyu unayemtendea, lakini kwamba umepewa amri. Kampige yule, unakwenda unapiga tu, hujajiuliza kwa nini nampiga, kwa nini nifanye hivyo, ila umepewa amri, maelekezo kutoka juu, wanasema wengine. Kataa. Wakati mwingine kukataa amri na kutii maadili na uaminifu ni inakufanya uwe ni raia bora zaidi kuliko yule anayetii kila amri, hata kama ni ya hovyo kabisa. Ndio maana yangu kwamba inapotokea mawili haya yanakinzana, kutii na kuwa mwaminifu, ni bora uwe mwaminifu hata kama unakaidi amri.
Hapo hapo, mimi naitwa Upendo, natokea Azam. Ningependa kufahamu kupitia kauli ambayo
Na mmesikia watu wakisema kwa nini hiki kimefanyika, badala ya kueleza kwa nini kile kitu kilikuwa muhimu kifanyike, unaambiwa kwamba ni amri au ni maelekezo kutoka juu. Wewe huna la kusema basi, kwa sababu umepewa maelekezo kutoka juu, unatenda tu, hata kama unaamini kwamba ni kosa ulilolifanya, lakini kwa sababu umepewa maelekezo kutoka juu, unaona lazima utii. Ngoja niwaambieni kitu kimoja katika historia ya dunia hii. Baada ya vita kuu ya pili, wakuu wa utawala wa Manazi wa Ujerumani walishtakiwa kwa makosa ya kuua watu, kuwatesa watu na kadhalika. Nuremberg, inaitwa Nuremberg Trials. Na wengi walisema mimi niliua kweli, lakini niliua kwa kuelekezwa kutoka juu. Huo utetezi ulikataliwa. Na katika sheria za dunia sasa hivi Nuremberg ni muhimu kujua kwamba huwezi ukasema nilifanya kosa hili kwa sababu nilitumwa na mkubwa wangu. Lazima uchukue kosa hilo kama ni lako mwenyewe, utabeba msalaba wako mwenyewe kwa sababu ulitenda. Hatuna uhakika kwamba ulitumwa. Tunachojua ni kwamba wewe ulitenda hivyo na walinyongwa.
Asante. Umezungumzia pia katika swala zima.
Sijui nyie wenyewe mnajua kila kesi na mnaiangalia kwa hali iliyopo. Ukiukwaji wa haki za binadamu unatendeka kila mara, na kila kesi inayokuja mbele yenu mtakuwa mmeona wakati mwingine hatua zimechukuliwa na watu walioonewa wamepata haki zao mbele ya mahakama, wengine hawajapata haki zao, lakini hali si nzuri sana katika muktadha huo wa kutii matakwa ya haki za binadamu. Na mara nyingi watu wanauliza kwa nini mnafanya hivi? Jibu limekuwa ni lile lile kwamba tunatekeleza maagizo kutoka juu. Sasa sijui kama ni kweli anatoka juu au ni mtu anatafuta kinga ya haraka haraka na anataka kujivua uwajibikaji. Suluhisho moja nadhani kumwona mtu anayekutendea uonevu kama ni yeye anayekutendea na si kweli kwamba ametumwa kutoka juu. Wako watu wengi waovu ambao akishakuwa na mamlaka ya kutendea jambo ambalo labda linamfurahisha. Kuna watu wanaitwa sadist.
Sadist ni mtu anayefurahi akiona wewe unateseka. Wako watu namna hiyo, na madaktari wanao ugonjwa huo, wanaujua kwamba kwa ugonjwa wa watu ambao ni sadist, ambao furaha yao ni kwamba wewe unaumia. Sasa wewe akikwambia kwamba anafanya hivyo kwa sababu katumwa kutoka juu, lazima utie shaka kidogo, na ikibidi umshitaki yeye mwenyewe. Kama ni polisi, chukua force number yake. Kama ni mtawala wa mtaani ambaye amekutendea uovu, chukua jina lake na nafasi yake, ofisi yake, mshtaki.
Asante. Lakini pia umeongezea katika
Mimi kama mchochezi, mimi nachochea fikra. Mimi ni mchochezi wa fikra kwa sababu nimefundishwa kufikiri, na nadhani nikichochea fikra si jambo baya, lakini kwamba nachochea watu sijui wapindue serikali au wafanye nini, hiyo itakuwa wao ndio watakuwa wachochezi. Mimi nachochea fikra tu na nitaendelea kwa sababu nadhani kwamba ni muhimu watu tufikiri zaidi. Nachochea fikra, nachochea mabadiliko, nachochea maendeleo.
Labda jenerali,
Sijui kama nimefundisha leo. Sijafundisha?
Ila umetoa historia yako.
Sijafundisha leo. Sijakufundisha juu ya Bwana Yesu alituambia nini. Sijakufundisha juu ya Munkar. Najua kesho mtakwenda kuandika tena alipandisha Munkar akagombana alipokuwa klabuni. Munkar nimekufundisha leo. Sajifunze basi kuwa mwanafunzi mzuri.
Labda pengine mzee Ulimwengu,
Kama alivyofanya mwenyekiti huyo, ametoka nje na ameeleza kwamba tuna shida hapa. Mwingine angeona haya mtu uko Oysterbay halafu unaanza kulilia misaada kutoka wapi? Nataka itoke misaada Manzese. Lakini ameona kwamba ana tatizo, ameshindwa kulitatua kwa kutumia wakazi wa eneo lake, na ametoa rai kwamba jamani, nahitaji msaada hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hiyo ni aina moja ya uthubutu. Lakini uthubutu vile vile ni kufanya kitu ambacho wengine hawana ujasiri wa kukifanya. Na kila jambo jipya, jambo kubwa, jambo jema linahitaji uthubutu kidogo, linahitaji mtu aseme mimi nitajaribu hapa na naweza nikafanya. Tumeona watu wakithubutu. Mimi niseme ukweli ni kwamba mimi nashangilia sana uthubutu kama wa Dr. Mwakyembe na treni ya Mwakyembe. Kama nakumbuka treni ya Mwakyembe ilivyoanzishwa, ilikuwa watu wanasema itawezekana wapi na nini. Jana nimeona hiyo treni inafanya kazi na imejaza abiria kweli kweli. Ule ulikuwa ni uthubutu, kwa sababu miaka mingapi tumekaa bila kuwa na treni kama ile, na reli zipo, mabehewa yapo, lakini usafiri wa Dar es Salaam bado ni kitendawili. Kuna uthubutu mwingi, kuna mambo mengi sana ambayo Rais Magufuli huwa sipendi sana kumsifu, lakini amefanya kwa uthubutu. Amefanya mambo mengi sana kwa uthubutu. Wakati mwingine anakosea, lakini anathubutu angalau. Na mara nyingi huwa nasema mimi kwamba anao uthubutu, anachohitaji ni kusikiliza zaidi watu wanamwambia nini pale ambapo tunadhani kwamba amekosea. Watu wana nia njema ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini wakati mwingine anaonekana kama vile hasikilizi sawa sawa, lakini uthubutu tunajua kwamba angalau kwa uthubutu anao. Sasa kilichobaki ni kusikiliza watu wanasema nini.
Labda mheshimiwa, kumekuwa kuna historia.
Wataalam, wanafunzi wanasoma, wanajifunza, hawajawa wataalamu, na inawezekana kwamba wana mazingira ambayo yanawafanya wawe wajifikirie wao kwanza. Nisome, nipate degree yangu, nipate kazi nzuri, au nipate uwezo wa kufanya biashara. Uthubutu hautokani na wewe ni mwanafunzi au ni mkulima au ni mfanyabiashara. Hata kuanzisha biashara inahitaji uthubutu. Kufikiri kwamba mimi bidhaa yangu ndio itauzwa kuliko bidhaa ya Juma au ya John inahitaji uthubutu. Vile vile na fikra kidogo Na utafiti kidogo ujue ni nini watu wanataka, lakini kila unalolifanya, si mwanafunzi, si mfanyakazi ofisini, si mkulima, kila kitu kipya kinahitaji uthubutu, na huu unakosekana katika jamii yetu, kwa maana kwamba hata katika biashara ukiona mtaani mtu amefungua groceries zinaitwa, basi kila mtu anafungua grocery. Sasa nani atanunua kwa nani na nani atamuuzia nani? Ukisikia kuna saloon, basi unakuta saloon zimejipanga zote. Thubutu, tafuta kitu ambacho unadhani kwamba hakijafanyika, kuna nafasi yako wewe, umepata ufunguo, ingia. Lakini lazima una uthubutu, kwa sababu unaweza ukashindwa, unaweza ukafeli, unaweza ukafilisika. Na ukifilisika uwe na uthubutu wa kukubali kwamba umefilisika, jifunze vizuri zaidi, anza tena upya. Asanteni.